Hi fans. So guys, welcome back to the Ivano TV. Huyu mwenye mnaona hapa anaitwa Annette Kagendo. Annette Kagendo amekufia Saudi Arabia deportation center yenye inaitwa Samasco. Na yani Wakenya wanakufa sana Saudi Arabia. Like ni kama kila siku tunapoteza makemboi kama watano hivi. Na ujue kuna wenye wanauliwa na wanarushwa huko kwa desert, tunakosa kujua. So sisi kama Wakenya, hebu kaeni chini muone vile tunaweza fanya at least hizi vifo zipungue. Kuna wengi wenu wenye watakuja waseme, oh, sijui kifo iko kila mahali, sijui hata kama angekuwa Kenya angekufa. Hapana. Ukienda pale Samasco Deportation Center, kuna wale wa Kenya wenye wako na mimba as I speak right now, hata video naweza itoa. Kuna wale wa Kenya wengine wako na watoto hapo deportation center, na watoto they are not even being cared for. Unapata hata watoto wanakuwa machokora huko, yani watoto, yani nyinyi kazi tu ni kutesa watoto. Mtu unaenda kupanua miguu, unapata mtoto, hauna chakula, hauna manguo, unaanza tu kutesa innocent kid. Like Wakenya tunaelekea wapi? Si kama tulienda kufanya kazi tu, si tukue tuna mwelekeo. I'm sorry to say this. Mimi najua this is the high time nyinyi Wakenya mnarushanga matusi. Lakini acheni tu niwaambie ukweli. Ulitoka Kenya ukaenda Saudi Arabia kutafuta kazi at least uone familia yako mahali itakuwa kesho, ama maybe wazazi wako, ama maybe your sisters, ama maybe wewe mwenyewe ukuwe na maisha mazuri. Ukaenda ukasahau, mara unaona huko makemboi, madalala wanakunywa pombe, wanaenda party after party. Eh? Sasa wewe ukasema, ai nani? Mimi siwezi fungiwa na Mwarabu. Mimi huyu Mwarabu haezi nikelelesha, nitatoroka. Acheni niwaambie kitu moja, huko nje ndio kuna makelele mingi, na ukicheza unauliwa, unatupwa huko kwa desert. Afadhali hapo ndani unajulikana, ukipotea mahali unatafutwa. Huku nje ukipotea ni hivyo unapotea. Huku nje unawekewa pombe kwa sumu, wanaweka pombe kwa sumu unakufa. Huku nje unaenda huku nje kazi inapotea. Huku nje ukienda kufanya kazi huku nje kazi ikipotea unaanza ile kazi ingine ya kuuza nyanya. My friend, na ujue Waarabu wanapenda simu tu. Eh? Afadhali mimi nawaambianga ukweli, mnakuja hapa na matusi ya shilingi 2. I will tell you the truth. And I said I create awareness of what is happening in Saudi Arabia, not even in Asian continent. I create awareness of what is happening with our Kenyans in Saudi Arabia. Kwa sababu tabia zimeoza za makemboi na madalala. Unapata mtu amekaa huko miaka 10, miaka nenda rudi, amesahau na kwao. Eh? Unajifanya sasa una kazi, sijui hauna, na unaonekana kwa mitandao ukiwa umeng'aa, unavaa vizuri, unakunywa pombe huko, mnaenda mpaka bash. Shame on you. Anyway, my sincere condolences to Annette Kagendo, but let me tell you something. Kama kuna mahali kuna kuanga na mateso, ni kwa deportation center. Unaweza sema deportation center ni kuzuri, mnakula chakula ya bure, mnapewa masimu, mnapiga, but unapata pesa. Wakenya tukue na utu kidogo tukienda Saudi Arabia. Unaenda Saudi Arabia, ukishafika pale we umeshasahau, hauna bwana, hauna watoto, unadanganya huku, unatafuta boyfriend kwa mitandao, unaanza kumtumia pesa. Wakenya ni lini haki tutachanuka? Yaani Wakenya wote wenye wako Saudi Arabia ni kama wako single. Wanasemanga wako single, hawana hata watoto, na ukiangalia ni hey, wanaonekana tu hawa ni watu wenye wametoka kwa shida.
Watu wenye wako na watoto, badala uangalie kazi yako, kwa sababu Mungu amekubariki. Wewe unaenda kusema mimi siwezi lipwa ati 1000 riyals, siwezi lipwa 1200 riyals, sijui huku nje watu wanalipangwa 3000, sijui 2500, afadhali niende nikafanye kazi nje. Tafuta mtu mzuri akuelezee disadvantages za kufanya kazi huku nje pia. Nimewaambia kazi zinapoteanga huku nje na pia mabills zinakugonjanga huku nje. Juu kama dalala amekutafutia kazi, kumbuka ukienda vacation, unaenda kwa nyumba ya dalala, utamlipa pesa, atakwambia ulipe stima, ulipe maji na ulipe accommodation. Si amekuwa accommodate? He. Na kazi ikiisha, wale madalala wabaya wanakuuza kwa wanaume wa Arabu, wanaume wa Ghana, unakulwa sim tu, sikufichi. Unakulwa sim tu, unapewa 200. Ukishapewa 200, kwa sababu dalala amekutafutia kazi, lazima umulipe. Either mugawane katikati ama we uchukue quarter, yeye achukue 3 quarter. Kwa sababu amekutafutia kazi. So wale mnasema ati oh, siwezi lipwa na mjue pia kuna changamoto wakati ambao unatoroka kwa bosi wako unaenda kukua kemboi. Kuna changamoto huko nje. Si kurahisi ati unasema oh, mimi nikimaliza miaka 2, nikimaliza miaka 3, nimetosha pesa, mara nimechoka, nitaenda nyumbani. Kwenda nyumbani sio rahisi vile. Acha niwaambie ukweli, kwa sababu watu hawawaambie, mnapotoshwa huko nje. Mnapotoshwa huko nje, acheni tu niwaambie ukweli. Kwa hivyo ukianza kukemboi, jiite ka mkutano wewe peke yako, ama unipigie simu, ama uende pale tu kwa Facebook unitafute. The Ivano TV Foundation, namba zangu ziko hapo. Uniambie Ivano iko hivi na hivi. Kwanza nimesikia kuna madalala wanachapa wa Kenya vibaya sana. Unachapwa to the point of death. Leteni picha tuanike hao watu mapumbavu. Mtu anatoka Kenya anaenda kujifanya ni kama Saudi Arabia ni yake. Ati juu uko na he. Acha msinifanye niongee vibaya nyinyi. So manzi, mimi nimesikia vibaya na nasikia vibaya kwa sababu tunapoteza Wakenya wetu kila siku. And my sincere condolences to the family of Annette Kangendo. Na pia mjue ukikufia Saudi Arabia na umalize 6 months bila mwili wako kupelekwa Kenya, ni sheria mpya, unazikwa huko Saudi Arabia. So Mungu atuonekanie, atuwezeshe turudi Kenya tukiwa wazima. Bye.